Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilion, moja kati ya mambo ambayo amechanganya watu wengi zaidi ni mwonekano mpya wa mrembo Kajala pamoja na HARMONIZE.
Na HARMONIZE wana muonekano wa kitofauti sana.
Yeah, na wazungu wanakuambia the look marvelous.
Yaani ukiwaangalia kama vile hii picha wamepiga siku ya Valentine Day na mbona hakuiweka?
Yeah, kabisa. Na wengi wanasema siku ya Valentine, japo kiukweli na kiuhalisia ni siku ya jana. Nadhani kwa sababu pia ya mavazi. Unajua Valentine tunazoea kwamba watu wanavaa nguo ambazo zinakuwa zinang'ang'aa kidogo, nyekundu nyekundu, black and white hivi kwa mbali, lakini sana sana nyekundu ndo Valentine, ambapo Valentine inaendaga ni nyekundu na nyeupe zaidi, na nyeupe zaidi.
Yeah, nyekundu. Nyekundu. Yep. Yeah, nyekundu na nyeupe. Lakini kwa sasa hivi tumeamua kuweka kuna black and white. Yaani wanaovaa nyekundu ni wachache sana.
Yeah, sure. Kweli eh? Lakini maua lazima mekundu yawepo, maua ya rose rose hivi yanakuwepo.
Yep, yana. Lakini rangi inayokuwa imetawala sana inakuwa ni nyeusi au ni nyeupe.
Okay. Bwana, sisi tunaopendana tunavaa rangi hizo zaidi, nyekundu, nyeupe, nyeusi pia kama anavyosema mrembo wangu hapa, ndo nguo ambazo huwa tunavaa. Na to be honest kabisa, kwa mara ya kwanza tumezipokea picha mpya ambazo ameweza kushare na sisi HARMONIZE kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, zinazowaonyesha ni kwa namna gani ambavyo they look marvelous, wamependeza, wanang'aa, yani wamedamsh kwa kifupi.
Na wamependeza.
Sasa bwana, kwenye hizi picha kuna vitu vingi ambavyo ukivitazama utajifunza tena sana, na miongoni mwa vitu ambavyo binafsi nimetazama na kujifunza, HARMONIZE na Kajala kama wanapendezana,
Wanaendana.
wanaendana. Yeah, yani ni kama wanapendezana, kama wanaendana. Mrembo wangu ananiambia wanaendana.
Wanaendana.
Binafsi nasema wanapendezana kwa sababu nimejitahidi kutazama kiukweli kabisa hizi picha. Kama mwanaume kitu kizuri lazima kisifiwe.
Yeah. Kisifiwe.
Yeah, hapa wote wamewaka.
Wamependeza.
Hamu amekuwa ni white.
Baadaye kwani Harmonize black?
Ameng'aa kabisa. Tazama, tazama Hamu anavyong'aa usoni.
Kwanza kwa kifupi, licha ya kung'aa, kwa kifupi, tangu HARMONIZE alivyojikita kwenye mapenzi na Kajala na akawa wote pamoja.
Yaani tazama Hamu anavyong'aa usoni. Na Kajala ameng'aa. Na Overtake ameng'aa.
Kalikuta vitu fulani hivi, yani vitu anavyotupia is so amazing, yani amebadilika.
Amebadilika. Yeah, na nadhani ni kwa sababu unajua wanasema mapenzi ya Mtanzania ni mapenzi yanayoangalia mambo yote.
Yep.
Kajala ni mrembo ambaye anapenda fashion. Ni mrembo wa mazoezi. Ni mrembo ambaye anajua namna ya kuwafanya maisha yawe maisha.
Yep.
Nina uhakika kwa asilimia zaidi ya 90 ndiye ambaye amempambania sana HARMONIZE kuhakikisha kwamba HARMONIZE anabadilisha muonekano. Amenyoa nywele.
HARMONIZE amenyoa nywele.
Amenyoa nywele za kichwani, amependeza sana.
Aha. Aha.
Lakini pia HARMONIZE alikuwa ni mtu wa vipuri, pete pete, I mean hereni fulani hivi za kifasheni fashionist, amezipunguza. Nimepata nafasi ya kumtazama kwa ukaribu wakati wa namkaribisha Angela ndani ya Konde Gang, alitupia pia sana.
Amezipunguza. Yep. Ndio maana unaambiwa mwanamke ana uwezo wa kumbadilisha mwanaume na mwanaume ana uwezo wa kumbadilisha mwanamke. Lakini hapo tumeona Kajala katumia nafasi yake kumbadilisha HARMONIZE.
Amembadilisha HARMONIZE, amembadilisha sana. Na sasa hivi hii nguo, hii suti kiukweli kabisa nimeipenda. Sio ambayo ni mpya sana kwenye macho yangu, lakini hapa inaonekana kama mpya kwenye macho yangu.
Ni mpya.
Yaani kama nishawahi kuiona kiukweli, lakini nimejaribu kutazama. Unajua kuna namna uvaaji. Ukivaa kitu ni mradi umevaa, unaweza usionekane sana.
Yep, no.
Lakini ukivaa umevaa na umevishwa vizuri, utaonekana vizuri. Ukitazama namna ambavyo HARMONIZE anang'aa hapa, kiukweli kabisa nadhani Kajala anafanya kazi kubwa sana kumbadilisha pia HARMONIZE.
Yep. Yeah.
Na sasa hivi HARMONIZE amenenepa.
Amenenepa kwani mwanzo kama amekonda.
Alikuwa ni mnene, lakini kuna ule unene fulani hivi wa kung'aa, kushine.
Kanawili. Kwa kanawili.
Kanawiri, tutumie hilo jina.
Kanawili.
Mrembo amesema kanawiri HARMONIZE.
Yeah.
Amenawiri kweli.
Amenawili kweli kweli.
Nimetazama picha kwanza alivyokumbatia mkono akaushikilia. Nikajaribu kupata picha ya anachokiwaza kichwani mwake.
Ukaleta picha gani?
Yaani picha iliyokuja hapa ni ile ambayo mwana Hasbion pia anajaribu kuitengeneza.
Na Umejaribu kuitengeneza ikatengenezeka.
Nzuri. Ikatengenezeka kiukweli. Lakini Kajala nimeitazama picha nyingine ambayo HARMONIZE alikuwa analitazama jicho la Kajala.
Yep.
Yeah, na HARMONIZE ameushika mkono bado wa Kajala na wanaonekana kama vile wanapiga step.
Yeah.
Ni picha nzuri sana.
Ni picha nzuri sana. Lakini gauni la Kajala bana.
Wamependeza.
Sijui ni milioni ngapi.
Ni nzuri sana.
Ni nzuri. Ndio maana nasema sijui ni milioni ngapi.
Hivi to be honest, mwana Hasbion ambaye wewe unapendelea fashion, msikilizaji pia wa HBTV, and I know you love me, you love my friend here, my beautiful lady, and we love each other. Najua wewe ndio unapendelea sana masuala ya fashion. Hivi ukivaa hii nguo huwa unatembea nayo kwenye vumbi
Au unapanda nao daladala?
ama unapanda nayo bajaji? Hivi huwa mnaitumia kwenye mazingira kama hayo? Niambieni kwa njia ya comment kidogo ili tuweze kuelewana. Nianze na wewe pia. Hii nguo huwa mnaitumia kwenye mazingira kama hayo?
Haya aliyoko HARMONIZE na Kajala.
Haya si imeshatumika.
Haya ishatumika.
Mazingira yetu ya kawaida.
Mazingira yetu ya kawaida hapana. Yaani hapa bado niwe na mtoko maalum. Na kupanda
Ni mtoko maalum. Kwa hiyo unaweza kushangaa kwa mwaka hii inavaliwa mara 12 tu, yani kwa mwezi mara moja.
Hiyo sasa ya kwako. Hii mimi nikivaa nitavaa mara moja kwa mwaka.
Mara moja kwa mwaka.
Hii sasa nikishavaa ngija nikivaa mwaka mwingine mtu anajua ile nguo mpya. Kumbe ya zamani niliweka ndani.
Ndio maana wanawaogopa watu. Yaani nguo mara moja kwa mwaka.
Hatari.
Eti bwana Video ni nguo kama hii ya mamilioni ya hela mara moja kwa mwaka. Atakuwa nazo ngapi huyo mrembo wangu hapa? Si shigida. Nakubali. Lakini pia nimetazama picha nyingine ya tatu hapa na kuweza kuiangalia namna ambavyo anaonekana.
Hatari.
Kiukweli mimi niishie tu kusema wamedamsh.
Wamedamsh, wamependezana.
Wamependeza. Kuna hii picha ambayo nimeona mikono imeshikana ni kama imegandana. Umeiona eh?
Yeah, nimeiona.
Picha nzuri sana. Picha nzuri sana. Da. Natamani Kajala ampende HARMONIZE kama ambavyo HARMONIZE anapenda Kajala.
Hata Kajala alitangaza anampenda HARMONIZE kwenye mtandao.
Kwenye mtandao, sijajua moyoni tu.
Moyoni hatujajua. Unajua mdomo unaongea vile unavyotaka.
Ila natamani sana HARMONIZE, mwanaume unajua ubaya wa mwanaume afichagi mapenzi. Japo mwanamke anapenda sana kuliko mwanaume. Ila mwanaume akipenda hafichagi mapenzi, yani yanamwendesha kiasi kwamba unaweza ukamwona hii mbona kama nikimsukuma huko anaenda. Yeah, HARMONIZE anaonekana amependa sana sana mno sana. Sijajua kwa Kajala, lakini kama kutakuwa kuna upendo, yale mapenzi ya ukweli, basi jua kwamba HARMONIZE ataenda kufanikiwa sana, kwa sababu akili yake itatulia, atafanya muziki akiwa amerelax.
Bana, penzi lidumu.
Lakini pia wanasema watu wakiwa kwenye mahaba, upendo mzuri, baraka zinafunguka sana.
Yep.
Kwa hiyo HARMONIZE baraka zitafunguka sana. Lakini pia Kajala ataendelea kuwa mkubwa, mashabiki wote wa HARMONIZE watampenda na yeye.
Na washaanza kumpenda.
Umeona? Kwa hiyo ataanza kuongeza followers, ataongeza mambo mengi, na the love will be like wow.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.